Malaika mbinguni wakaweze kupanda na kushuka, Bwana, kumhudumia mjakazi wako. Maana Mungu wetu kasema mauti, Mungu wetu ya mwenye haki na thamani mbali za uso wako Bwana. Mungu wetu najua kwamba mauti ya mama huyu ina thamani kwako Mungu wetu, na hivyo Bwana utaishughulikia, utatuma malaika zako usiku na mchana, wataendelea kumhudumia hata utakaporudi mara ya pili. Oh, asante Bwana Yesu, tunapafinika damu yako mahali hapa kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasoma Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 na mstari wa 10 wa mstari wa 50. Ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Angalieni, nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati parapanda ya mwisho, wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, na sisi tutabadilika. Maana shati huu uharibikao uvae kutokuharibika, na huu wa kufa uvae kutokufa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mtume Paulo aliweza kutoa maneno haya ya faraja. Neno la Mungu nasema ya kwamba mwili tulio nao, nyama na damu, mwili huu wa nyama na damu havitaweza kurithi ufalme wa Mungu. Kitu ambacho kitarithi ufalme wa Mungu ni ule uzima, ni ile roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa basi, kwa sababu wewe una mwili na mimi na mwili, tujue kwamba siku moja sisi tutalala. Lakini je, utakapolala, Bwana asifiwe sana, ni historia gani ambayo itazungumzwa juu yangu? Ni historia gani ambayo itazungumzwa juu yako? Je, utalala kwa wapi? Kwa sababu Biblia inasema kwamba Kristo alipokufa akafufuka kuwa limbuko lao watakaolala. Kwa hivyo Kristo, kwa sababu kama Kristo asingefufuka basi tukisema hatuna matumaini. Lakini kwa sababu Yesu alifufuka kutoka kwa wafu, tunasadiki kwamba yeye alikuwa mtangulizi wetu katika wale watakaokufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo huyu mama kwa sababu ametutangulia, aliko Yesu, na sisi pia tutaenda. Lakini tujiulize, kama ni mimi leo ndimi nimewekwa hapa sandukuni na sijamkiri huyu Kristo, itakuwaje? Na Bwana Yesu akasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Kule mbinguni hakuna njia nyingine, njia ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama wewe hapo umemkataa, ukamdharau, ukamtukana, ukamwona hana maana, ukawachukua watumishi wako waliokuwa wakihubiri, ukawadharau, ukawapuzi, leo umeondoka na pale mlangoni yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ujiulize leo. Hupenda kuwashauri sana watu, Bwana Yesu asifiwe sana, kwamba hakuna njia nyingine ambayo utaweza pitia hata umuone Mungu. Hutapita kwa Petro, Bwana Yesu asifiwe sana. Hutapita kwa Yohana, hutapita kwa nabii yoyote aliko Yesu, ila Yesu Kristo peke yake. Yeye ndiye ambaye ameidhinishwa na akapewa kibali, Bwana Yesu asifiwe sana, na Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi kazi yetu ni kukataa, kudharau aliko Yesu. Lakini nataka kuambia hivi, mwisho tutalala kama vile tulivyolala. Nitawekwa gerezani kama vile yule mama amewekwa gerezani. Lakini watu watakuwa wanazungumzaje maisha yangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa mpiga watu, Nilikuwa mtukana watu, nimekuwa mtu wa aina gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ama nitazungumzwa kama alivyozungumzwa mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo natoa ushauri kwamba kama utakuwa uko hapa na hujamkiri Kristo kama Bwana na Mwokozi, na kushauri ufanye hivyo, kwa sababu hakuna njia nyingine wala hakuna nabii mwingine atakayekuja atakayeokoa watu ila Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa wenzetu wakamwita Isa bin Maryam, yeye ndiye atakayekuja hata huko kuuliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo njia ya kufanya ni kumkubali Kristo na kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wako na kuyatengeneza maisha yako vizuri, ili kwamba ajapo, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kwamba ajapo uweze kumuona.